Sijaona mtu kaiba kura za mwenzake.
Utaratibu ndio kwa sahihi, labda kama hivi idadi ya watu kwa watu wanapiga kura imekuwa rahisi
Sikuelewa swala yako nini?
Swala langu kwamba watu ni wengi, alafu utaratibu kama uko sahihi, ingewezekana labda kuna vitu viwili au vitatu kurahisisha wingi wa watu. Kama sasa hivi
Wewe uliona tatizo yote wewe? Wewe uliona tatizo yote?
Sio tatizo.
Wewe uliona pungufu yote?
Mimi sijaona tatizo, sijaona mapungufu.
Basi baada ya miaka 4 utafanya uchaguzi wewe, utasimamia mwenyewe.
Hawa ambao wanapiga
Mwenyekiti, samahani, kwa upande mwingine umekuwa kwenye madaraka uongozi unaomaliza muda wake na sasa hivi umeomba ridhaa ya kuendelea.
Naam.
Nini ambacho unaweza kuahidi wana Yanga ambacho labda pengine katika uongozi uliopita ya Kikwete na
Haya, wengi tulikuwa na dhamira, lakini tarajia sasa ni kamati gani ya utendaji unapata. Huwezi kufanya kila kitu peke yako.
Naam.
Sasa muhimu kwangu makamu ambayo nitampata na wajumbe wa kamati tendaji. Kwa sababu ni katiba tunatumia ya 2010, sio yale ambayo ilisahihishwa katikati ya 2013 na 14, ambayo tunaongea ni katiba ambayo TFF iliagiza kuongeza kamati ya nidhamu.
Naam.
Ile kamati ya nidhamu ilitupatia sababu na nafasi kucheza kwenye mpira ya Premier League. Unakumbuka 2014 tutaka kufanya uchaguzi, walisema ongeza kamati ya nidhamu. Unakumbuka?
Yeah.
2014 tuliongeza kamati ya nidhamu. Alafu sasa tunaambiwa tutumie katiba ya 2010, sio 14. So hayo ndio tunapambana nao. Sasa tunatarajia sasa wengi wanaogombea hapa siwajui vizuri. Sidhani watu wabaya, lakini nikifanya nao kazi nitajua ni kiasi gani tunaweza kwenda na safari.
Waeleze wa Tanzania mipango long plan na short plan kwa kuelekea nani uongozi ujao.
Huwezi, nakwambia ni katiba hii ya 2010, mwenyekiti hapewi mamlaka ya kuagiza kitu. Wala hii katiba imenifunga mkono yangu sana. Hii ni katiba ya, unavyokumbuka ile katiba ya Mosha na Chunga kugombana. Hii ndio katiba yale. Tunatumia katiba sasa hivi tunatumia katiba ya kugombanisha watu. Mimi naingia, sina uhakika na makamu gani naingia naye. Sina uhakika na kamati gani ya mtendaji nitaingia naye. Sina nafasi ya kuchagua. So hii katiba ya 2010 na nitapata wanachama wanayotaka. Baada ya hapa tutajitahidi kusajili ile katiba ya 2014 kwa sababu ni katiba ya 2010 pia nasema wanachama washapitisha azimio ndani ya kikao cha wanachama. Dakika ile ile sasa ile azimio inaingia kazini. Ukitazama katiba ya 2010 nasema yale. Sasa waliokuwepo walitulazimisha kwenda kwenye katiba ya 2010, tulikuwa na tatizo tukaanza kujibiziana na hayo, sema hatutaki demokrasia. Tumalize uchaguzi hii, tutakaa na waliochaguliwa, tunaona tunaweza kufanya kazi na vipi, alafu tutatoa tamko rasmi, sio? Sasa hiyo nitakuwa nadanganya, mimi nayo sauti kura moja kwenye kamati yangu ya utendaji. Sawa.
Labda tukiachana hilo, feedback ya ama reaction ya wengi wa wanachama unakupa jambo gani kuelekea na uchaguzi?
Unajua niliyosema 2015 nne wakati niligombea. Nilisema ni ahadi yangu ilikuwa ya kurudisha imani ya wanachama kwa timu yao na klabu yao. Yale tumefanyikiwa, tunaona chaguzi inaenda kwenye amani tulivu kadhalika. Hata wengine wanayogombea wanasema tunakuwa na mahusiano mazuri. Hayo ni mwanzo tu. Hatuwezi kusema ni okay, sasa tushapata imani, sasa tufanye nini? Nataka maendeleo. So ukiona nyingi niliongea hapa kuhusu uwanja, tuliongea kuhusu hati miliki ya TV, bidhaa na kadhalika. Nilikuwa naongea sasa vitu vya maendeleo. Kwa sababu hakuna faida ya imani kama hauna maendeleo, sio? So tushapata ile imani, sasa tujenge juu yake na maendeleo. Sasa aina gani ya maendeleo? Kiasi itategemea wanachama wenyewe watajitokeza kuomba ile kitu ambayo wanataka wao. Kwa sababu kama tukitaka uwanja ni wapiga kura ni wanachama wa Yanga na wana Simba na kadhalika. Tunayo sauti wakati tunaweka kura zetu, tunaweza kusema tunataka hii, tutawapa ni kile wenyewe tusaidie kwa njia hayo. Ile watumie nguvu zao kwa kununua bidhaa ambayo ziko sahihi ambayo inauzwa kwenye uwanja. So zipo vitu vingi sana, lakini kila nilichoongea leo ilikuwa ni kuongea maendeleo na vipi ndani Yanga sasa hivi nafanya kazi. Sijaweza kusema ni hadi yetu kwa sababu ni sina, sijui nani watakuja. Unaweza kuona watu saba hawataki uwanja, wanataka ndege, utafanyaje? Sawa. Asante sana, shukrani sana.